Morning. Morning, morning. Sharudi zangu kwenye mtindo bora, eh? Mtindo bora kwa afya, tutengeneze afya zetu ili ziweze na zenyewe tuzitunze afya na zenyewe zitutunze. Yeah. Kuna mtu aliulizia tena habari ya nimefanya nini, nimepungua. Nilishasema kwenye hizi video zangu za mtindo bora, mara nyingi ndio naongeleaga hizo tips kwamba mi nakula mara moja kwa siku, yaani ndio utaratibu wetu hapa, tunakula mara moja, especially mi na mume wangu. Kwa hiyo maanake ndani ya masaa 24 unakula mara moja, unakunywa maji, unakunywa kama utapendelea juice, ila ambazo hazina sukari. Kama utapendelea, mi waga napenda pia kunywa kahawa, lakini nakunywa kahawa za sipendagi kutangazia watu biashara zao, yaani sipendagi kutajataja ma product ambazo hawanilipi and then nazizungumzia. Kwa hiyo ni kahawa ambayo haina caffeine, zile hazina caffeine ndio napenda kunywa. And then na hiyo kula mara moja, matunda here and there, matunda labda anaweza kula mara moja kwa siku hata mara mbili, hayana shida. Lakini mlo kama mlo ule mara moja. Lakini hapo pia kuna nyakati ambazo nafanyaga fasting kwa ajili ya issue zangu za kiroho, spiritual matters. Kwa hiyo nafanya ile mfungo, sio ule wa asubuhi mpaka jioni unafungulia, unapiga mfungo kama ni siku 7, wiki nzima unapiga maji. Kwa hiyo unavyoona napungua au sipati ule mwili wa kutisha, kwa sababu mimi na asili ya mwili, lakini huo mwili wa kutisha siupati kwa sababu ya hiyo lifestyle. Kuna nyakati nafanya fasting ambazo ni kuhusiana na issue za spiritual matter, then nafanya hii wanaita intermittent fasting, hii ya kula mara moja, jina nashindaje, lakini kula mara moja kwa siku. Then hapo kwingine unaweza ukawa unapata vitu vidogo vidogo kama hizo snack snack, lakini hizo snack zenyewe na zenyewe uangalie zisiwe maandazi, machapati, si manini, Inakuwa tu ni kama hizi nuts, korosho, karanga kama unapendelea, fruits, matunda hivyo. Haya, na imani wewe uliokuwa unaniuliza tena, najua hii naona umepungua vizuri, diet yako ikoje, unafanyaje, unafanyaje, utakuwa umepata kitu. Yaani ni lifestyle ambayo inakuwa ni mwendelezo, yaani ni kitu ambacho unakifanya mara kwa mara. Yeah. Alright. Sasa jana nimewaona hapa, nimewaona eti nimekuja kucheka sijui kupika. Hey. Eh? Si hata niwaanzie wapi niwamalizie wapi. Of course najua hamtapenda nachoenda kukiongelea. Najua hamtapenda, lakini lazima niongee kwa sababu I'm here to coach you women. Tuna kundi kubwa la wanawake leo wako kwenye lindi la umaskini kwa sababu ya sifa za kijinga za kwamba tunajua sana kupika, right? Yaani tunajisifu ujuzi ambao hautuongezei value yoyote kwenye maisha yetu. That's why tuko kwenye lindi la umaskini. Wanawake ambao wamejazana kwenye lindi la umaskini, they know very well how to cook. Wanajua vizuri sana kupika kwa sababu hivyo ndivyo walivyokuzwa. Wamekuzwa wanajua kupika kwa sababu waliambiwa kazi yako wewe ni kuhakikisha umepikia mume. Kazi yako wewe ni jikoni. Tunaongelea karne hizo za enzi za kuwinda. Enzi za kuwinda waliona wanawake hawataweza kwenda kupambana na simba na dubu na nane. Kwa hiyo wao wakae nyumbani na watoto, tutaenda kuwinda, tulete vitoweo wapike. That's okay. No problem. Lakini leo hii tuko karne ya 21, karne ya sayansi na teknolojia, karne ya information, karne ya brain power. Tunatumia nguvu za brain power ni nini? Sio nguvu zetu hizi, not muscle power, brain power. Sio hard working, smart working. Kwa hiyo sijui hata kama utaelewa, maana wewe naona hapa mko mnasifiana, sijui ajui kupika, si kapika na tui limetangulia limefanyaje. My friend, dunia ya leo tuliyopo, anyone can cook. Mwanaume anaweza kupika, mwanamke anaweza kupika, watoto wanaweza kupika, anyone can cook. Na uzuri zaidi, Kuna wanawake ambao wanatafuta, yani wanakuja kupika for a purpose, wanakuja kupika for a reason, wanakuja kupika for value. Anakupikia, you pay money, unamlipa kwa kukupikia. Yani huyo ndio mtu ambaye anatakiwa kujisifu anajua kupika, kwa sababu anapika anapata hela. Wanawake ambao wana migahawa, wanawake ambao wanafanya business ya cooking, wenye hizo caterer, wanafanya catering, wanalipwa. Hao ndio watu wa kukaa hapa na kujisifu kupika. Wanajisifia kupika. What is kupika? Karne ya 21 ya talking about cooking. Please. So jamani, hebu tuache kuongelea hivyo vitu, tuongelee namna gani mwanamke anatoka kwenye umaskini, kwa sababu kupika hakujawahi kumsaidia mwanamke. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio kwa sababu hawajui kupika. Wanawake wengi wanaangamia sio kwa sababu hawajui kupika, wanajua sana kupika, lakini wamekosa maarifa. Maarifa, it's knowledge, sio skills. Skills you can train any skills. Skills yoyote unaweza kujifunza. Mimi I know to do so many things, lakini kitu kinachoanza it's your mindset, knowledge, maarifa ulionayo. Maarifa ulionayo yanawezaje kukusaidia kutransform maisha yako na ukaishi maisha ambayo ni wewe sio tegemezi kwa binadamu na maisha yako yanaenda. Mimi I can hire watu wa kunisaidia. What is cooking? Ni tena mimi nilisema sijapika, actually niliandika 60 na mwaka miaka 2 sijapika. My friend, nina miaka zaidi ya 20. Yaani jikoni ukihesabu mara nilizoingia 5 hazifiki. Nilivyolewa ndoa yangu yote, yani mpaka natoka, nilikaa mwaka mzima kwenye ndoa sikupika kabisa, kwa sababu kulikuwa na watu wa kutusaidia. Ndoa ya pili nimekaa 10 years sijawahi kupika. Tulikuwa na dadas ambao they can cook for us. Sasa hivi niko hapa ndio katika mahusiano haya kwa watu ambao wananifuatilia toka nimekuwa na mume wangu Aaron. Now ni miaka mingapi? Labda nimepika mara 3 tu. So mi kupika kwangu yani it's nothing. Yani sio kitu ambacho mwanamke anatakiwa kuwa nacho kichwani. Like yani unatakiwa unajua kupika, hujui kupika. What is that? Jiangalie unawezaje kutoka kwenye umaskini. Mwanamke wa Mithali ya mke mwema wa Mithali ya 31 tunayoongeaga hapa ni mwanamke ambaye anaona mashamba ananunua na mawe. Wewe unayezungumzia hajui kupika, hicho chakula ambacho unaletewa kupika unajua kimetafutwa vipi? Wanawake wengi wanajisifu kupika, lakini utafutaji wa hicho chakula cha kupika hawajui. Ni wachache sana ambao wameweza kutafuta hicho chakula na wanakuja wanapika. Lakini sisi ambao tumeweza kutafuta chakula, please, hatuhitajiki kuendelea kupromote wanawake kupika jikoni, kwa sababu hicho ndicho kilichowarudisha wanawake wengi nyuma. Wako kwenye umaskini na wanapitia unyanyasaji na all that stuff. So unajua kupika, well and good, cook for yourself, right? Lakini wanawake mnachotakiwa kutrain mind zenu ni kutafuta ni ujuzi na uwezo wa kuwa na maarifa yatakayowasaidia kuishi, sio kuwa tegemezi kwa wanaume, sio kutumia miili yenu kwa wanaume, yani utumie mwili wako ili uishi. No, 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 no. Kwa hiyo tuongelee watu wangu wanatafuta, wanakufa, wanaangamia kukosa nini? Maarifa. Notice, sio kwa sababu hawajui kupika. Na wanawake sio kwamba wako kwenye umaskini kwa sababu hawajui kupika. Mnajua kupika sana, lakini mnapitia maukatili, mnapigwa, mnanyanyasika na all that stuff, na kupika mnajua. So kupika it's not nothing. Ukiwa na hela yako you can hire, unaweza kuwa unakula hata Hayati Serena, au unaweza kuwa hire watu mbele nyuma katikati wakakupika na kukuogesha anyway. So please women, tunachotakiwa kuongea ni habari ya kujikwamua kutoka kwenye umaskini, na sio kuja kukaa hapa unasema hajui kupika, hajui kupika. Sasa wewe unajua kupika, so what? Cook for yourself. Jipikie wewe, ukijipikia wewe vizuri unavyojua wewe inatosha. Mimi I don't even, yani sina interest ya kujua kupika. Mtu ambaye anaenda kufanya business ya kupika, yeye ajifunze kupika kwa sababu you have to add value kwa yule mtu unayeenda kumsaidia. Mimi kujua kupika for what? Kwa kitu gani yani? Watu wote ambao wanaweza kupika, kwa nini wasije wakanisaidia? Muda wangu nikautumia katika kutafuta maarifa. Unavyonisikia mimi naongea hapa unafikiri nakuja tu, yani nimezaliwa tu hivi najua? No. Muda wangu mwingi sasa hivi I have to train my brain ili yale maarifa, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, nihakikishe natafuta maarifa, knowledge, ili niweze kujua namna gani naweza kuendesha maisha yangu na watoto na familia. Yeah? Yeah, please tukamsome Mke Mwema ni mjasiriamali, sio mpishi. Hali chakula cha uvivu eh? Na chakula chake kinatoka mbali. Anawapa chakula nyumbani kwake, sio anawapikia chakula nyumbani kwake, anawaletea, manake anajua kutafuta chakula akakileta nyumbani. Tusome Mke Mwema please, kina mama. Napenda sana Mke Mwema lakini sijui kama mmemsoma. Huyo ni mjasiriamali. Yeah? Haya, good morning guys. Morning.